Mkubwa wenu kwa hii kazi ni nani?
Anaitwa Kevin Bahati.
Kevin Bahati anakaa wapi?
Ndio. Ruiru kama Kiss, ni mwimbaji.
Ha?
Ni mwimbaji.
Mwimbaji ya wapi?
Ruiru, anaishi Ruiru kama Kiss.
Ni mwimbaji.
Yeah, anaitwa Bahati.
Ameajiri watu wangapi?
Ni wengi.
Watu wengi.
Ndio.
Hicho kikundi kinaua watu.
Ndio.
How does it happen?
Wanachukuliwa hospitalini, kisha tolewa figo ndo wanawekwa kwenye magunia, kisha wanasafirishwa.
Wanapelekwa hospitalini. Wakifika hospitalini wanatolewa figo.
Ndio.
Figo inaenda wapi?
Zinaenda kuuzwa.
Asli mlifanya wapi?
Tulipeleka Yala, River Yala iko hapo kwenda side za Migori.
Mwili wa watu.
Ya ilikuwa gunia mbili.
Gunia mbili.
Ndio.
Gunia mbili ilibeba watu wangapi?
Siwezi fahamu, lakini haiwezi kuwa ilikuwa imebeba watu wawili pekee.
Watu wazima ama watoto ama wa youth?
Mayouth, wasichana miaka kuanzia 20 hivi kuelekea mwisho 25.
Hawa wasichana mliwapata kwa njia gani?
Walikuwa wameahidiwa watapelekwa kazi Marekani.
Waliambiwa watapelekwa kazi ya Marekani.
Ndio.
Na nani?
Kuna rafiki yangu anaitwa Santos, alafu na mkubwa wa Eldoret anaitwa Dr. Abdi.
Dr. Abdi ako Eldoret.
Yeah. Ako Eldoret, hospitali inaitwa OAX.
Ulikuwa unafanya kazi gani kabla hujaingia kwa hii kazi?
Nilikuwa nafanya kwa studio, alafu nilikuwa nafanya kwa maembe ya jirani.
Studio ya nini?
Studio ya muziki ya Bahati ambayo inaitwa EMB. Wanafanya kwa reception.
Muziki. Muziki ya Bahati.
Ndio.
Unafanya kwa reception.
Nilikuwa nafanya kwa reception. Nikakuja kuingia hiyo biashara ingine.
Alafu ulikuwa unafanya kwa maembe kule Machakos.
Ndio. Mtu ambaye anaishi kule Yala ameenda shughuli zake, anakutana na gunia. Kuna wale ambao wamepatikana patikana tangia huko nyuma.
ID zao nani ako nayo?
Ziko kwa reception huko Eldoret.
Kwa hiyo hospitali.
Timba.
Kwa?
Timba, kuna mahali sehemu fulani inaitwa Timba.
Ndio wanaweka ID zao.
Ndio.
Lengo lao ni kwamba watoe matiti na macho na figo.
Ndio. Kazi huwa inafanyika kwa wiki mara 3.
Kwa wiki mnaitwa kazi mara 3.
Ndio.
Umeua watu wengi, umeua watu wengi. Umetoka sel.
Ndio.
Polisi yupi alikushika?
Si polisi, ni padri fulani ndio aliita polisi wa kanisa la Kikatoliki.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kazi unayofanya iishe leo na uokoke leo.
Amen.
Umpate Yesu leo.
Amen.
Mkubwa wenu kwa hii kazi ni nani?
Anaitwa Kevin Bahati.
Kevin Bahati anakaa wapi?
Ndio. Ruiru kama Kiss, ni mwimbaji.
Ha?
Ni mwimbaji.
Mwimbaji ya wapi?
Ruiru, anaishi Ruiru kama Kiss.
Ni mwimbaji.
Yeah, anaitwa Bahati.
Ameajiri watu wangapi?
Ni wengi.
Watu wengi.
Ndio.
Mnafanya hii kazi kwa kaunti ngapi?
Nairobi, Machakos, Eldoret na Nakuru.
Hicho kikundi kinaua watu.
Ndio.
How does it happen?
Wanachukuliwa hospitalini, kisha tolewa figo ndo wanawekwa kwenye magunia, kisha wanasafirishwa.
Wanapelekwa hospitalini. Wakifika hospitalini wanatolewa figo.
Ndio.
Figo inaenda wapi?
Zinaenda kuuzwa.
Asli mlifanya wapi?
Tulipeleka Yala, River Yala iko hapo kwenda side za Migori.
Mwili wa watu.
Ya ilikuwa gunia mbili.
Gunia mbili.
Ndio.
Gunia mbili ilibeba watu wangapi?
Siwezi fahamu, lakini haiwezi kuwa ilikuwa imebeba watu wawili pekee.
Watu wazima ama watoto ama wa youth?
Wasichana miaka kuanzia 20 hivi kuelekea mwisho 25.
Hawa wasichana mliwapata kwa njia gani?
Walikuwa wameahidiwa watapelekwa kazi Marekani.
Waliambiwa watapelekwa kazi ya Marekani.
Ndio.
Na nani?
Kuna rafiki yangu anaitwa Santos, alafu na mkubwa wa Eldoret anaitwa Dr. Abdi.
Dr. Abdi ako Eldoret.
Yeah. Ako Eldoret, hospitali inaitwa OAX.
Hapo ndo walipelekwa ili waende wasafirishwe Amerika.
Walikuwa wamedanganywa wanaenda kufanyiwa scanning na check up ya mwili.
Inaitwa, wanaitanga nini? Wanaoenda Saudi Arabia, medical.
Yeah, medical check up.
Mnapelekwa hapo ndani kufanyiwa medical check up, alafu hawarudi.
Hawarudi.
Kama ni hospitali baba, hii mzigo inatokaje kwa hiyo hospitali?
Unatumia mlango wa mochari.
Mlango ya
Mochari.
watu hawaoni.
Gari inaingia na reverse mlango wa mochari.
Ha?
Gari linaingia na reverse kwenye mlango wa mochari.
Na reverse kwa mlango ya mochari.
Ndio.
Alafu wanachukuliwa na gunia wanawekwa huko ndani.
Ndio.
Medical check up, mambo ndio hayo. Umechukua unapeleka.
Inaniuma kwa sababu mtu ambaye nimemchukua, nimeahidi watu kuwa anaenda kazini, kisha tunampeleka alafu anafanyiwa huo unyama, alafu tena si ndio tunaenda kuwekesha mwili mahali fulani, kisha unapata mtu anatangazwa, ili hali mimi najua mahali huyo mtu wako, jinsi ambavyo wazazi wao ama wanaomtafuta, inaniumiza.
Na daktari yupi anafanya hii kazi?
Abdi,
Hey, wow.
unaweza ukaangamizwa before kufika kuonyeshana hizo sehemu.
Wakiua hawa watu wanatoa nini na nini kwao, ndio wako busy nayo kwa hawa watu.
Figo, alafu na hizi ni za macho, kuna hizi poles za macho, alafu na wanawake matiti.
Na msichana wa mtu amekufa hivyo hivyo.
Ndio
Mostly wasichana ama wavulana.
wasichana,
Hiyo freezer wameweka nini ndani?
vitu ambavyo wametoa.
Analipwa pesa.
Yes, sijui akienda kuuza sasa, sijui jinsi wao wanapata pesa au matajiri.
Ulikuwa unafanya kazi gani kabla hujaingia kwa hii kazi?
Nilikuwa nafanya kwa studio, alafu nilikuwa nafanya kwa maembe ya jirani,
Studio ya nini?
studio ya muziki ya Bahati ambayo inaitwa EMB. Wanafanya kwa reception.
Muziki. Muziki ya Bahati.
Ndio.
Unafanya kwa reception.
Nilikuwa nafanya kwa reception. Nikakuja kuingia hiyo biashara ingine.
Alafu ulikuwa unafanya kwa maembe kule Machakos.
Ndio. Mtu ambaye anaishi kule Yala ameenda shughuli zake, anakutana na gunia. Kuna wale ambao wamepatikana patikana tangia huko nyuma.
ID zao nani ako nayo
Ziko kwa reception huko Eldoret.
kwa hiyo hospitali?
Timba.
Kwa
Timba, kuna mahali sehemu fulani inaitwa Timba.
ndio wanaweka ID zao.
Ndio.
Lengo lao ni kwamba watoe matiti na macho na figo.
Ndio. Kazi huwa inafanyika kwa wiki mara tatu.
Kwa wiki mnaitwa kazi mara tatu.
Ndio.
Umeua watu wengi, umeua watu wengi.
I just want you to see Bahati's dress code after officially joining Freemason. Oneni tu ndo hiyo ndo.
No man bowed and left with the things of the devil. No, it's a lie. I look at some of our musicians and my heart cries for them. I saw that video. I saw it. I began to intercede for the brother because in his ignorance, he may not know. He will get a million views, but he may not know the repercussions in the realms of the spirit, not just for a generation, for his own family. And what I can tell him, some of our musicians, and my heart cries for them. Fame hungry that a man can produce a song that looks like pornography so that men can talk. That is the appetite of fame. What that young man does not know, he could be opening a door of iniquity for his own children. He may not pay the price, but his children might be the one to suffer. There are things you do, they may not affect you because you became a tool that the devil can use, but you have opened a legality in the spirit. I saw that video. I saw it. I began to intercede for the brother. In his ignorance, he may not know. He will get a million views, but he may not know the repercussions in the realms of the spirit, not just for a generation, for his own family.
This stuff ya kina Bahati, this initiation ya kina Bahati of their new reality TV show, if you at all you are keen, you will see what they were doing. So Bahati put this kwa post yake, akasema there's this new reality TV show and it's going to be raw, itakuwa like natural, it won't be anything that is scripted, itakuwa tu lifestyle yao. And he thanked Jesus Christ. And this guy akifungua hii premiere show yake, tell me why he comes with a clock of a Freemason. Bro, like this is literally a cloak ya Freemason that they usually wear during the initiation. And something you need to realize is that before even this show premiered, kuna video Bahati alimake that many people don't even realize what he was doing. He was doing a ritual for him, a humiliation ritual for him to gain fame, to gain money in this movie, in this reality show, sorry. Hebu check out this video. Check out this video.
Take off my clothes.
Ah, babe, ni nini? Wewe na tunashindanga ukivaa nguo zangu. Mimi nikivaa dress yako siku moja ni shida, ndio ukiweka t-shirt zangu.
Like bro, nowadays these things are not hidden, and I'm showing you so that you can see the evil world we're living it in. And you know the reason they do this is for fame and money, which we all know as believers, they will all come to an end. Manze, it's so blunt nowadays. They are doing it right before your eyes and people are not seeing it. Actually, as a matter of fact, if people are doing anything, they want to be part of it. When will you give Jesus a chance? Utapatia Yesu a chance lini?
Anyone that becomes rich through witchcraft or any demonic system, they can bury their own brother in poverty. They will drive in a V8 to bury a brother who could not afford a meal. Because the world of darkness is not shared. Ni yako. But tonight, there is an invading of demonic archives and warehouses. Hallelujah. I will give you the treasure of darkness and hidden riches of every good and perfect gift comes from. So what does the devil does? He steals. He hijacks. He hijacks. So you enter an area and you walk. You walk in unanswered prayers, but whatever you prayed for has been hijacked. Some of it is hidden. Others are given to people that don't deserve it. The wealth, hidden riches of secret places must be delivered tonight. The devil fell with nothing from heaven. So whatever he handles is stolen goods. He only fell with a quarter of a third of angels. So whatever he handles is stolen goods and they belong to the saints. So someone must riot in the spirit.